Kuna ngoma moja inaimbwa, ukinichamba nitakuchamba titi for tati. Ebane, Wema Isaac Sepetu ameonyesha rangi yake halisi baada ya Mange Kimambi kugusa mboni ile ya jicho lake na kumshambulia kweli kweli. Hajaogopa kama Mange Kimambi ni mchambaji maarufu kwamba atamchamba sana, lakini ameonekana kuchukizwa na kile ambacho Mange Kimambi amekiandika na kumshambulia kweli kweli kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuacha maoni kadha wa kadha kupitia ukurasa wa Instagram wa Mange Kimambi. Mange Kimambi aliandika ni kama umbea, akasema kwamba sijui habari kamili utaipata kwenye app yake, sijui sasa ilikuwa inahusiana na nini na sitaki kujua hilo, lakini inaonekana dhahiri kabisa ilikuwa ni ya kumdhalilisha Wema Sepetu pamoja na Lulu Diva. Kozi aliweka picha ya Wema Isaac Sepetu pamoja na Lulu Diva na kusema kwamba habari kamili inapatikana kwenye hiyo app yake. Sasa nadhani kuna vitu ambavyo Mange Kimambi alivizungumza kuhusiana na Wema Sepetu pamoja na Lulu Diva. Na Lulu Diva akaja hapo chini kwenye sehemu ya comments akasema kwamba na leo mimi tena jamani. Wema akaja kumjibu hivi. Jibu la Wema ndio litatufanya tujue sasa kitu gani Mange Kimambi alikiandika huko ndani. Wema akasema kwamba sema my own, this is too much. Haya, mimi ndo nimeenda kuandikwa, nimehamia kwako. Kwa hiyo kwenye hiyo app Mange Kimambi ameandika kwamba Wema Sepetu kahamia kwenye nyumba ya Lulu Diva na kusema kwamba jamani, he nakaa Mbweni Oceanic, mbona imekuwa too much sasa? Mange dadangu, unatuharibia sana ise. Hapa mtu akisema, ukisema unashtaki kuna haki jamani. Proof unayo mpaka kwenda kuandika ni kama tusi vinawaka moto jamani. It's too much sasa. Huu moto wewe uliuona wapi unawaka? Au kwa kuwa watu wamekaa kimya unaona tunapenda? You are the biggest cyberbully walai. Na sio kitu kizuri. Unavuka mipaka sana. Kwamba unavuka mipaka na hii inaumiza sana. Kwa hiyo Wema Sepetu alishindwa kabisa kuvumilia na kumchana hapo Mange Kimambi kwamba wewe unavuka mipaka na kitu ambacho unafanya sio sawa kabisa. Alijibu ile comment ya Lulu Diva baada ya Lulu Diva kushangaa, hey, mimi tena jamani. Sasa Wema Sepetu hakuishia hapo, aliposti tena kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika kwamba kabla ya yote mi Mange ananikera bwana, na hii app yake ya uongo na kweli ndo kabisa inaninyima raha. It's too much kuto kuandika habari za uongo. Sikia Mange, I am not a homeless and I love men. Mimi sio hivyo unavyoambiwa. Nidhamu ya uoga imefika mwisho walai. I feel so bad. Yaani unaniwekea sura nyingine na tofauti kwa watu. I guess war is not funny kabisa kabisa. Na kuheshimu mno. The least I deserve to get from you ni heshima pia. Usitumie app yako kubuli watu, koza watu pia unawa tarnish image zao wanafamilia pia jamani. Ah, it's too much bwana. Mbona mimi sitaki kabisa kuvunja heshima? It's so painful. I should stop it bana. So Wema Sepetu ni alimchana kabisa hapo Mange Kimambi, hajataka mambo yaende kama ambavyo Mange Kimambi anayapeleka. Inaonekana dhahiri kabisa huko Mange Kimambi alimwandika kwamba Wema Sepetu hana makazi pengine na huwa anakwenda kuishi kwa, au pengine amekwenda kuishi kwa Lulu Diva, kitu ambacho Wema Sepetu anakipinga hapa na kudai kwamba sio sawa. Hiyo kesi nyingine sitaki kuenda deep nayo sana, kwa Wema Sepetu amesema kwamba anapenda sana wanaume, anapenda wanaume na sio wanawake, right? Huenda Mange Kimambi pia iliandika vitu kama hivyo kupitia hiyo app yake, kitu ambacho Wema Sepetu pia anasema ni cha uongo, na kuhusu hiyo app anasema kwamba ni ya uongo na kweli. So Mange Kimambi kama kweli amemwandika uongo Wema Sepetu kwa ajili ya maslahi yake, I don't think kama ni kitu sawa, lakini Wema Sepetu ujasiri wake wa kushindwa kabisa kuvumilia na kumchana Mange Kimambi ni kitu ambacho kimewa surprise watu wengi sana, cause wasanii wengi ya sasa wale waoga waoga huwa wanamuogopa sana Mange Kimambi kwa kuhofia vichambo na vitu vingine kama hivyo. Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram alimjibu Wema Sepetu na kusema kwamba Ulikuwa unasema Misa anajilizaliza na kujihurumisha kwa watu, mbona kama wewe ndo umemrithi kujihurumisha kwa watu? Jamani, so mambo ni mambo. Kijaribu kuona kwenye sehemu ya maoni ya hiyo post ya Mange Kimambi, utaona mashabiki wengi sana wa Wema Sepetu wamemshambulia Mange Kimambi kwa hicho ambacho amekiandika. Mfano huyu anaitwa Roya anasema kwamba mbona Misa umsemi we kizee. Anaitwa Jwendi nani huyu anasema kwamba nasubiri Mama Dangote achafue hali ya hewa. Anaitwa William Nali anasema kwamba sasa utafanyeje na chakula bukubuku zetu, Mange friji aligandishi, hana urafiki huyo kikazi. Anaitwa Liledi anasema kwamba we dada, ndo maana Zari alikuchamba kwa tabia zako za kuchafua watu mitandaoni na ndo kiboko yako. Anaitwa Meg Mevin anasema kwamba don't you think you're too much, even if what is paying your bills it's too much, let Wema Sepetu be. Do your own without messing up other people's life with your unnecessary stories. Yeye alimchana hapo Mange Kimambi. Naona watu wengi hapa walimshambulia kweli kweli kwa hicho ambacho amekiandika. Anaitwa nani huyu anasema kwamba Mange, mbona upendi watu wapumue we dada, hata kama unatafuta ugali jamani, sio vizuri. Anaitwa nani huyu anasema kwamba dada nakudai nimekupa umbea. Anaitwa nani huyu Mami Moses anasema kwamba wasanii kazi mnayo mwaka huu. Anaitwa Chuna 83 anasema kwamba alafu Mange akiambiwa anasema yeye hana makosa, watu wanamletea habari, yafanyeje? Matokeo yake wanamletea habari za uongo. Anaitwa Fatma Othman anasema kwamba hata kama ni kutafuta ada za watoto sio hivyo, unakokwenda sasa ni kubaya. Anaitwa Jemi 8 anasema kwamba anatunga tu story ili watu waingie app yake apate pesa. Anaitwa Siti Hassan anasema kwamba mwenzangu atafutia doa awe kitu kwa tebo, aweke kitu kwa tebo. Anaitwa Emmanuel Kasese anasema kwamba tuone sasa Wema utalia tena au tu ndo limonea Mkongomani. So hicho ndo kinachoendelea right now mitandaoni baina ya Wema Isaac Sepetu pamoja na Mange Kimambi. Varangati ni kubwa baada ya Mange Kimambi kumwandika Wema Sepetu habari ambazo Wema anadai kwamba sio sawa. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Bye bye till the next time.